Breaking news, tuko na issue ambayo kwa sasa hivi inasumbua sana kichwa pamoja na ubongo wa Kibwana Shomari kutoka Morogoro. Bwana, ni kizazi ambacho nafikiri kimeweza kusaidia sana kwenye kikosi cha Yanga wana Jangwani, lakini issue sio kuweza kusaidia. Ukisikia kazi kazini na kupelekea kabisa kwamba pengine kama atashindwa kuweza kuperform vizuri katika msimu huu, basi pengine unaambiwa tayari kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi, kama ilivyokuwaga kwa Gadiel Michael kuweza kutoka kwenye klabu ya Yanga na kwenda kwenye klabu ya Simba ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo pengine kukawa na ule mnyemeleo katika upande mzima wa wakala wa Simba ambaye huwa anahusika na upande mzima wa scouting ya wachezaji wa ndani, basi pengine kwa msimu unaokuja kwa dirisha ambalo pengine itakapoweza kumalizana mkataba au pia kama kutakuwa kuna timu ambayo inaweza kuvunja mkataba wa Kibwana Shomari, basi pengine inaweza kafanikiwa, na haswa imeweza kupewa asilimia kubwa sana na kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Na yote na yote, chanzo kikubwa cha Kibwana Shomari kuto kufanya vizuri, lakini pia pengine hata kuachwa katika msimu unaokuja ni huyu Yao Yao Kouassi, bwana Konde Boy Jeshi Yao Yao Attohoula, ambaye kwa sasa hivi ndo anazidi kumweka benchi Kibwana Shomari. Hakika kiuhalisia kabisa kwamba uwezo lakini pia na hali ya juu ya jitihada ambazo anazidi kuzifanya Yao Yao Attohoula, yani huwezi kuzilinganisha na za Kibwana Shomari. Lakini pengine tusimlaumu Kibwana Shomari, ameweza kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu zaidi ya mitatu. Kwa hiyo pengine tusiangalie katika madhaifu ya haya karibuni, kwa sababu kiuhalisia kabisa ameweza kufanya makubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Basi endapo kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaweza ikafanikiwa kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kusaka ushindi wa kuweza kumpata Kibwana Shomari kwa msimu unaokuja, au pia kama ataweza kuvunja mkataba wa Kibwana Shomari, kwa sababu haijajulikana kwamba Kibwana Shomari mkataba wake unaisha lini, basi pengine mambo yanaweza yakawa sawa na pengine akawa ni moja ya mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Bwana, na hii ni Hatuboi Media.